CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Ukraine imeliharibu daraja muhimu kimkakati lililopo katika mji wa Seim huku ikiendelea na uvamizi wake katika eneo la Kursk nchini Urusi. Maafisa wa Urusi wamenukuliwa wakisema kuwa operesheni hiyo karibu na mji wa Glushkovo imekata sehemu ya wilaya eneo hilo. Daraja hilo lilitumika na Kremlin kusambaza vifaa kwa wanajeshi wake na uharibifu wake unaweza kuathiri juhudi zao. Rais Volodymyr Zelensky alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine wanazidi kuimarisha nafasi zao katika Kursk na aliyaita maeneo yaliyotekwa kama hazina ya kubadilishana, akimaanisha yanaweza kubadilishwa na maeneo ya Ukraine yaliyokaliwa na Moscow. Kwa sasa ikiwa ni wiki ya pili, huu ni uvamizi wa kina zaidi wa Ukraine katika nchi ya Urusi tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake mkubwa zaidi ya miaka miwili iliyopita. Operesheni ya kushtukiza kuvuka mipaka ya Ukraine imesababisha zaidi ya watu 120,000 kukimbia maeneo yao na kwenda katika sehemu yenye usalama. Lakini katikati ya madai ya Ukraine ya mafanikio ya kiutawala, Kiev imesisitiza mara kwa mara kuwa haina nia ya kuikalia Urusi. Ukraine haina nia ya kukalia maeneo ya Urusi, alisema msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine Zelensky siku ya Ijumaa. Mikhailo Podolyak alisema mojawapo ya malengo muhimu wanaotaka kutokana na uvamizi wao katika Urusi ni kuilazimisha Moscow kujadiliana kwa masharti yao wenyewe. Katika eneo la Kursk tunaweza kuona wazi jinsi chombo cha kijeshi kinavyotumiwa kwa lengo la kuilazimisha Urusi kuingia katika mchakato wa majadiliano ya haki, aliandika kwenye mtandao wa X na kuongeza kuwa Kiev imeonyesha njia bora za kulazimisha. Mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi alisema siku ya Ijumaa kuwa mashambulizi hayo yamepiga hatua zaidi. Wanajeshi wa kikundi cha mashambulizi wanaendelea kupigana na wamepiga hatua katika baadhi ya maeneo kutoka kilomita 1 hadi 3 kuelekea kwa adui, alimwambia Rais Zelensky katika video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Syrskyi alisema anatarajia kuchukua wafungwa wengi kutoka kwenye vita katika kijiji cha Malaloknya, takriban kilomita 13 kutoka mpaka. Kadri majeshi ya Ukraine yanavyoendelea kusonga mbele, maafisa katika eneo la Belgorod nchini Urusi kana linalopakana na Ukraine wamesema watahamisha vijiji vitano kuanzia Jumatatu. Kuanzia tarehe 19 Agosti tunafunga upatikanaji wa vijiji vitano. Tunawaondoa wakazi na kuwasaidia kutoa mali zao, Gavana wa Belgorod Vyacheslav Gladkov aliandika kwenye Telegram akitaja vijiji vidogo karibu na mpaka. Hata hivyo, wakati Ukraine inaendelea kusonga mbele katika eneo la magharibi la Urusi, vikosi vya Urusi vinapata mafanikio pia katika mashariki mwa Ukraine. Siku ya Ijumaa, Moscow ilisema vikosi vyake vilikuwa vimeukamata Salhivka, miongoni mwa mfululizo wa miji iliyoshikiliwa na vikosi vya Urusi katika wiki za hivi karibuni. Mafanikio haya ya hivi karibuni yanaikaribisha Urusi kwenye mji wa Pokrovski, kituo muhimu cha vifaa ambacho kipo kwenye barabara kuu ya usambazaji wa vifaa kwa wanajeshi wa Ukraine katika mstari wa mbele wa mashariki. Pokrovski ipo kaskazini magharibi mwa eneo linaloshikiliwa na Urusi la Donetsk ambalo limekuwa likishambuliwa na Ukraine tangu Ijumaa asubuhi na kusababisha raia kadhaa kujeruhiwa. Ujumbe kutoka kwa mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo Sergei Dobryaki siku ya Alhamisi uliwataka watu kuhamishwa huku Urusi ikiwa inakaribia haraka pembezoni.
Get in the know, come on and get with us. We